Mambo matano usiyojua kuhusu nyota Borussia Dortmund, Marco Reus, ama ukipenda mwite Mr. Loyalty. Marco Reus ni mzaliwa wa jiji la Dortmund pale nchini Ujerumani. Kiungo huyu mshambuliaji ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 34 amepitia mambo kadhaa ambayo baadhi yetu hatuyajui. Basi leo niko hapa tujuzane bila kupoteza muda. Moja, alikataliwa na Dortmund akiwa na umri wa miaka 16. Licha ya rekodi yake mbaya ya majeraha, Reus amefunga mabao 161 na kutoa pasi za mabao 122 katika mechi 389 alizochezea Dortmund katika mashindano yote. Hizi ni namba kubwa sana kwa kiungo ambaye aliyogharimu Dortmund kiasi cha euro milioni 14.5 pekee. Hata hivyo, Dortmund wasingelazimika kulipa kiasi hiki chote kama wasingemwachia kutoka kwenye akademi yao mnamo mwaka 2005. Alijiunga na Dortmund akiwa na umri wa miaka 6. Alidumu klabuni kwa muda wa miaka 10. Chanzo cha Dortmund kushindwa kuendelea naye ni kwamba alishindwa kufanya vyema kutokana na umbile lake, yaani alikuwa mwembamba huku akisumbuliwa na ugonjwa wa ngozi. Aliweza kupata fursa kwenye klabu ya Rot-Weiss Ahlen kabla ya kuwa nyota kwenye klabu ya Borussia Mönchengladbach, na hapo ndipo Dortmund walipogundua kuwa wamefanya makosa na wakaamua kumrudisha. Reus siku zote alitaka kuvaa jezi ya manjano na weusi. Ilikuwa ndoto yake utotoni kuichezea Dortmund, na nafasi ilipopatikana alinyanyua juu mikono miwili. Namba mbili, angeweza kuwa rubani. Pamoja na Reus kuwa na maisha ya soka yenye mafanikio, hata hivyo, kama mambo yangeweza kwenda tofauti kwenye soka, kiungo huyu alikiri kwamba alikuwa ana ndoto za kuwa rubani wa ndege. Alisema, "Nilivutiwa na uendeshaji wa ndege tangu utotoni mwangu." Maneno haya aliongea alivyofanyiwa mahojiano na Bild mnamo mwaka 2012. Aliendelea kwa kusema, "Hapo zamani nilitaka kuwa rubani. Nilipenda kuendesha ndege nikiwa mtoto na bado natamani sana." Namba tatu, uaminifu unamaanisha kila kitu kwa Marco Reus. Hakuna uaminifu uliobaki katika soka siku hizi na ni nadra sana kupata mchezaji wa klabu moja, mchezaji anayejitolea kwa klabu moja, mfano kama Messi, Iniesta, mkongwe Paul Maldini na AC Milan yake, Roma na Totti. Mpaka ikafika muda Totti asipokuwepo uwanjani, mashabiki waliimba kwa sauti, "No Totti no party." Hii ilikuwa zaidi ya upendo. Hata hivyo, Reus anatoa mfano wa maana halisi ya uaminifu na upendo wa kweli kwa klabu yake ya utotoni. Ameacha alama isiyofutika mioyoni mwa mashabiki wa Dortmund. Ukiachana na vilabu vingi vikubwa kutaka saini ya kiungo huyo Ujerumani, lakini aliamua kushikamana na Borussia, na licha ya ofa nono kutoka kwa vilabu vingine, uaminifu wake kwa timu umemfanya apendwe na mashabiki. Na kwa upande mwingine, Borussia haijawahi kufikiria kamwe kuuza hazina yao. Namba 4, role model wake Thomas Rosicky. Nyota huyo Ujerumani ni shabiki mkubwa wa kiungo wa zamani wa Arsenal Thomas Rosicky, ambaye kitaa wanapenda kumwita Uncle Tom. Aliitumikia klabu ya Borussia Dortmund kwa misimu sita kati ya mwaka 2001 hadi 2006. Rosicky alikuwa kiungo muhimu wa kikosi cha Dortmund wakati alipokuwa Ujerumani kabla ya kuhamia Arsenal, na Reus alikiri kwamba alikuwa akimtazama Uncle Tom kila mchezo huku akijaribu kuiga uchezaji wake. Alisema, "Role model wangu daima alikuwa Thomas Rosicky. Aliwahi kuwa fenomeno, alikuwa na jicho zuri la kufunga na alijua wapi wachezaji wenzake wapo pindi anapokuwa na mpira, na alikuwa mwepesi sana," Reus alisema kwenye mahojiano. Namba tano, laana ya timu yake ya taifa. Mr. Loyalty ana gundu au mikosi Na timu yake ya Ujerumani kwenye michuano ya kimataifa hakuwa tofauti na Michael Ballack na mkosi wake wa jezi namba 13. Alikosa michuano ya mataifa ya Ulaya maarufu kama Euro 2012 nchini Poland na Ukraine kutokana na kupata jeraha katika maandalizi. Michuano ya World Cup 2014 nchini Brazil alipata jeraha la kifundo cha mguu dhidi ya Armenia wakati wa maandalizi, na Ujerumani ilishinda kombe la dunia mara nne pasipo yeye kuwapo. Michuano ya Euro 2016 nchini Ufaransa alipata jeraha wakati wa kujiandaa na mazoezi. Michuano ya World Cup 2018 nchini Urusi alishiriki, lakini Ujerumani waliishia makundi, huku akiambulia kucheza mechi mbili tu kati ya tatu walizocheza kwenye kundi lao. Michuano ya Euro 2020 nchini Uingereza alikuwa majeruhi, na michuano ya World Cup 2022 nchini Qatar akiwa na umri wa miaka 33. Kombe hili la dunia ilionekana kama nafasi ya mwisho ya Reus kuiwakilisha Ujerumani kwenye hatua hiyo kubwa. Miezi miwili kabla ya kuanza kwa kombe la dunia alipata majeraha na baadaye kuachwa nje ya kikosi cha Ujerumani. Sio tu Afrika, hata Ulaya watu wana mikosi na gundu, na Reus anakuwa mmoja wa wachezaji waliokosa bahati. Mwisho wa makala hii, tukutane katika makala ijayo.